Tunaanza kuzitoa kwa ajili ya kuziuza, tunataka ziende kilomita 150 kwa sababu tunaongeza uwezo wa betri na mota. Yes. Kwa hiyo ni gari ambayo itawaondoa watu, itawafanya waokoe fedha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwenye mnyororo wa thamani tunategemea watu wengi wata benefit kwa kutengeneza charging stations kwa ajili ya kufanya battery swap kila ukitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kama ambavyo petrol stations za leo zilivyo. Karibu sana.
Naweza kuona injini yake?
Haina engine.
Haina injini.
Haina engine. Ina motor.
Aha.
Mtazamaji, makamu wa rais anashuhudia gari iliyotengenezwa na Masoud Kipanya.
Ingawa baadaye tunafikiria betri pia kuziweka huku kwa ajili ya kuleta balance. Gari nyingi zina za umeme, hapa inakaa betri, inakaa engine, kwa hiyo inasaidia kutengeneza balance. Yes. Kwa hiyo sasa hivi gari inakwenda kutumia moto tu ambayo iko nyuma.
Na mtazamaji, bado makamu wa rais anashuhudia gari hili lililoundwa na Masoud Kipanya, mbunifu huyo wa Kitanzania, na bado anataka kufahamu mengi kuhusu gari hili.
12 jumla kuna volti 60 ambayo inasukuma mota yenye watts kama 3000.
Ndio.
Teknolojia ya gari ya umeme ni teknolojia rahisi sana kwa sababu haina mambo mengi, mota tu ambayo inazungusha tairi, umemaliza.
Kitu gani kilikusukuma kutengeneza gari ya aina hii?
Mheshimiwa, unajua ukiwa mchoraji maanake ni designer. Kwa hiyo kwa miaka 10 tumekuwa tukifanya utafiti, tunajiuliza tufanye nini, na kikubwa kilichotusukuma ni kuona namna ambavyo kwa nini Waafrika hatutengenezi vitu vyetu, kwa sababu nadhani mfano mzuri tuliupata wakati wa corona, kila nchi ilipojifungia tulibaki kama wakiwa. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwa na vitu vyetu, itafika siku tutakwama. Kwa hiyo sisi tunasukumwa na ari ya kutamani ile Pan-Africanism kwamba mwisho wa siku tujitengenezee vitu vyetu, kwa sababu kila tunaponunua gari nje ya Tanzania maanake ni fedha ambayo tunaipeleka nje, tunaneemesha viwanda vya nje, tunaboresha ajira za watu wengine. Lakini sisi tukianza kuwa na vitu vyetu, naamini kabisa tutakuza jina la Tanzania, lakini pia tutaanza kuwa na kutengeneza ajira kwa kiasi kikubwa sana.
Mpaka unafika hapa unaweza kuwa umetumia gharama kiasi gani?
Kwenye kutengeneza hii prototype, kwa sababu tumeifanya kwa miaka 2, na unapotengeneza prototype kama hii, inafika wakati unatengeneza, unabomoa, unatengeneza, unabomoa mpaka upate kitu kamili.
Ndio.
Kwa hiyo tulitumia karibu milioni 80, kwa sababu unawalipa wafanyakazi, unalipa jengo, unalipa na vitu vingine vingine, vifaa kwa maana ya malighafi na tools ambazo unazitumia. Lakini gari nyingine mbili ambazo tumeanza kuzitengeneza hazikuchukua tena miaka 2. Ndani ya mwezi mmoja tumemaliza, kwa sababu ni replica, ni kurudia tu kile ambacho tumekifanya.
Okay.
Na hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni kwamba TIC wanatusubiri sisi tu kwa ajili ya kutusajili kama local investors ili tuweze kupata incentives mbalimbali. Lakini pia TBS wameshaikagua na wameshatupa ile initial report ambayo inaonekana tumecomply na vitu vingi sana, ni vitu vidogo tu vya kuvirekebisha. Kwa hiyo tuko sehemu ambayo wakati wowote tunaweza kuanza kuwatengenezea watu, na tayari tuna order ya gari kadhaa ambazo tunatakiwa tuwafikishie watu.
Okay.
Yes.
Nini unahitaji kutoka serikalini?
Tunahitaji kutoka serikalini, cha kwanza ni hivi vibali ambavyo tayari nadhani tuko vizuri, kwa maana ya TBS, shirika letu la viwango. Kikubwa kinachofuatia hapa mheshimiwa ni uwezo wa kifedha wa kutusukuma ili tuweze kuanza, kwa sababu tunahitaji tupate eneo. Tunajaribu kuzungumza na watu wa EPZ tupate kama eka 2 au 3 tuweze kujenga kama godown ambalo ndani tutaweka mashine. Lakini cha pili tunachokihitaji ni mashine ambazo kwenye viwanda vya magari, mheshimiwa, najua umesafiri sana, hawatumii mikono kutengeneza hizi panels, wanazi shape na mashine stamping press pamoja na mold ambazo wanaweka.
Ndio.
Kwa hiyo tukipata ya bati, tukipata na ya plastiki, tumemaliza.
Umejaribu kutembelea mabenki ukauza wazo lako?
Kwenye kutafuta fedha, tumetamani hatua ya benki tuiweke mwisho, kwa Kwa sababu benki au taasisi ya fedha ina grace period ambayo inakupa. Wakikwambia ndani ya miezi 6 uanze kulipa, ukichelewa labda kwa mfano kuagiza mashine, zikichelewa kufika, lugha ina